Hello, karibu sana kwenye kipindi cha Motivation and Inspiration Time hapa Simple Life TV. Na leo nimekuletea somo linalosema aina za watu unaowahitaji unapohitaji kupiga hatua fulani kwenye maisha. Kuna aina ya watu ambao unahitaji, sio kila mtu unaweza ukaenda naye unapofanya maamuzi kama hayo. Kabla sijaendelea na somo, unaweza ukasubscribe channel yetu kama bado hujasubscribe, ila pia unaweza ukatembelea akaunti zetu kwenye social media mbalimbali, TikTok na Instagram kule kwa jina la Simple Life, uka comment pale. Basi nikukaribishe kwenye somo hili la aina ya watu unaowahitaji unapotaka kupiga hatua. Aina ya kwanza ya watu unaowahitaji ni watu wa kweli, watu ambao wanaweza kukuambia ukweli hata kama utakuuma. Watakuambia kwamba bwana, hapana, hiki na hiki hatufanyi hivi, hiki inabidi ufanye hivi, hiki inabidi ufanye hivi. Yaani watu ambao hawatakuwa wanafiki kwa sababu wewe ni rafiki basi wakusapoti kwa kila kitu. No, wawe ni watu ambao wana uwezo wa kukunyoshea ukweli hata kama utakuuma. Hao watu unawahitaji sana. Na aina ya pili ya watu unaowahitaji ni watu ambao wana mitazamo chanya. Ni watu ambao kila jambo ambalo utalipeleka kwao, wao watalitazama kwa mtazamo chanya, sio kwa mtazamo hasi. Watalitazama kwa upande wenye manufaa, upande wenye faida, sio upande ambao hauna faida yoyote. Hao watu unawahitaji sana. Na aina ya tatu ya watu ambao unawahitaji ni watu ambao wanakuamini. Wale watu ambao ukisema jambo wanaamini kwamba unaweza ukalifanya. Yaani wanaamini uwezo uliopo ndani yako na wanaamini kwamba wewe unaweza kufanya jambo. Hao watu watakuwa wanakutia nguvu sana unapopanga chochote, unapoamua chochote, wao watakuwa nyuma yako kwa sababu wanaamini kwamba kile ambacho wewe unakisema unaweza kukisimamia na una uwezo wa kukifanya. Na aina ya nne ya watu nao wahitaji ni watu wenye misimamo. Watu ambao wanaweza kusimama na wewe kwenye hali yoyote. Watu ambao hawatabadilika katikati na kukuacha. Unahitaji watu ambao watakuwa pamoja na wewe kwenye ups and down zote. Watakuwa pamoja na wewe bila kukuacha, bila kukutoroka, bila kukukimbia. Kwenye magumu utapita nao, kwenye mazuri utapita nayo, hawatakuacha hata kidogo. Na aina ya mwisho ya watu nao wahitaji ni watu wenye maono. Watu wenye maono, watu wenye maono, watu ambao wanaiona future, watu ambao ukizungumza, bwana, mimi natamani kufanya jambo fulani, natamani kuachieve kitu fulani, wao wanakiona hicho kitu kama wewe unavyokiona, kwa sababu ya yale maono ambayo na wao wanayo ndani yao, wanaona kama ambavyo wewe unaona.